Jamani, huyu ni mwana Simba anayeongea, hebu msikilizeni vizuri.
Wangepangiwa kwenye kundi letu, Yanga angeongoza ili kundi.
Unasema? Hebu rudia tena.
Yanga yupo. Umeelewa? Yanga angefuzu. Yanga tena angeongoza kundi, brother.
Kwa unavyotafakari, wachezaji wa Simba wanalaga wapi au wanatokaga wapi kabla ya mechi?
Yaani sisi tunaumia, wachezaji utafikiri wametoka guest ndio wanakuja uwanjani hapa. Yaani timu inapotea utafikiri haifanyi mazoezi.
Wewe kama shabiki umeamuaje au unataka timu yako ifanyiwe nini ili mradi uishi kwa amani?
Yaani hatuwezi kuongea nao Waarabu vizuri tukawauzia timu yetu.
Tarehe 1 mwezi wa 3 kuna tukio kubwa linaenda kutokea ambalo ni derby la Kariakoo, Simba versus Yanga. Kwa hiyo kama mashabiki au wewe kama shabiki wa Simba unamwambiaje Yanga au unampa taarifa gani?
Tunasema hivi kwamba Simba inatosha, Yanga shikamoo. Na unajua kusema Simba inatosha, Yanga shikamoo. Mtani mtani tumemkubali.
Kaka, kwa tarehe 1 nataka useme nini?
Mimi nimeshajitolea siji uwanjani. Aya, anakuja kufanyaje?
Hapo uwanjani.
Yaani nilipe nauli yangu.